Jina naitwa Alfather Fredrick Mdasa. Fanya tafiti kwa kina zaidi, tukiangalia suala zima la motor vehicle license fee, ambalo hilo ni tozo la ushuru wa magari kwa ajili ya matumizi ya barabara, huku serikali ikikusanya kodi hiyo kwa ajili ya matengenezaji wa barabara na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Na dhumuni langu haswa kuhakikisha ya kwamba serikali iweze kujipatia kipato chake, kukusanya kodi yake kwa ukamilifu, na ndio maana nimeangazia kuielimisha serikali ama kuionyesha serikali ya kwamba ingefaa zaidi kuweza kuhamisha kodi hiyo ama tozo la kodi hiyo kwenye mafuta, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo serikali kupitia idara yake ya TRA huwa inakusanya kodi hiyo kwa makadirio ya ukubwa wa injini ama CC number, ambapo sasa huwa wanakusanya kutokana na ukubwa wa CC kwamba mlipaji huwa analipia kila mwaka annually kiwango ambacho ni constant ama kiwango ambacho kipo kisheria, jambo ambalo nahisi sio sahihi kwa sababu zipo mbinu zingine ambazo serikali inaweza ikazitumia ambazo zitafanya serikali kuwa rafiki zaidi na mlipa kodi, mbinu ambazo ni rafiki baina ya serikali na mlipa kodi. Ni kutokana na kwamba kwanza tuangalie wakati ambao tupo hivi sasa, dunia ambayo tunaishi hivi sasa. Tupo katika dunia ambayo ni ya maendeleo zaidi. Tupo kwenye wakati ambao sio wakati wa kale, tupo kwenye wakati wa kisasa ambapo tunatakiwa tuishi kuendana na mabadiliko ya maendeleo yaliyopo. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini ni kwamba serikali imefanya makadirio yake kwa ulinganisho wa CC ama ukubwa wa injini za magari, kwamba kutoka kiwango cha CC kadhaa kwenda juu, kwamba hawa wana tozo la kiasi fulani. Kwa hiyo kuanzia ndogo kumekuwa na tozo dogo kuelekea kwenye tozo kubwa kutokana na ukubwa wa CC zile. Hii nadhani pia ni kutokana na kwamba ukubwa wa CC zile unaendana na matumizi, kwamba hiki chombo kitakuwa kina matumizi mengi ama kina uwezo wa kuenjoy zaidi barabara zetu, jambo ambalo ninaliona liko tofauti kidogo kutokana na kwamba unapokadiria jambo huwa unawaweka watu wote kwenye matumizi sawa, ilhali sio sahihi. Ndio maana nikaona kwamba kupelekea kuweka tozo hii kwenye mafuta inaleta uhalisia zaidi, maana hakuna namna mtu anaweza akatumia miundombinu ya barabara pasipo kutumia mafuta katika vyombo hivi vya moto. Ni muhimu kwa serikali ikaweka tozo hilo kwenye mafuta, maana ili kutumia barabara ni lazima utumie mafuta. Kwa hiyo itakuwa hakuna namna mtu anaweza akaikwepa, na serikali itakuwa na uhakika wa kupata tozo kodi yake kwa umakini. Faida kwa serikali ni nyingi. Ukiangalia kwamba katika mfumo huu ambao tunauongelea wa kukusanya mapato ya kodi hizi kupitia kuweka katika mafuta, ni rahisi sana kwa serikali kujikusanyia mapato yake katika njia sahihi, kutokana na kwamba mfumo uliopo sasa, serikali ina mbinu chache sana, haina nyenzo za kuiwezesha kuweza kupata uhalisia kati ya nani amelipa na nani hajalipa kodi hii, jambo ambalo linafanya serikali ipoteze mapato yake kwa wingi. Lakini jambo lingine ni kwamba kupitia mfumo huu wa kuweka tozo hili la kodi katika mafuta litaisaidia serikali kupunguza bajeti yake, hasa kwenye vitu kama stationaries ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuprinti na kutengeneza nakala zile za motor vehicle. Pia mfumo huu wa sasa hautohitaji wingi wa wafanyakazi kama ilivyo hivi sasa katika kila ofisi za TRA, ambapo kuna rundo la wafanyakazi wanaofanya shughuli ambayo ingeweza kufanywa na idadi ya watu wasiozidi hata 10 labda. Ukiangalia ya kwamba ofisi za kufanya makadirio haya yatakuwa kwenye bandari zetu ambapo mafuta yanaingia, ambapo hesabu za serikali ya ongezo la kiasi gani watatoza kwenye kila lita itawekwa kwenye hesabu zile, ambapo serikali itajikusanyia mapato yake moja kwa moja pindi tu mafuta yatakapoingia bandarini, itajua ni kiasi gani kimeingia katika serikali ambacho kitaenda kuchangiwa na wananchi watakaponunua mafuta yao. Tofauti na hivi sasa, wananchi watakuwa wanaweza kulipa moja kwa moja na hawatopata bugdha Ukiangalia mfumo huu kwanza unachochea mianya ya rushwa ambao upo sasa, kutokana na kwamba sheria hii inahitajika iwepo katika kila chombo, na baadhi ya watu wamekuwa sio walipaji, hivyo ikipelekea wao kukamatwa na hatia, hatia ambazo mara nyingi huwa wanataka kuzimaliza kwa mifumo ya kutopeana rushwa baina yao na afisa askari barabarani. Lakini pia labda nikukumbushe jambo moja, mamlaka kama TRA imekuwa ikitumia makampuni mbalimbali hususan majembe au Auction Mart. Katika kumbukumbu yangu, kuna kipindi wamekuwa wakitumiwa barabarani kukamata vyombo vyote ambavyo havijaendana na sheria hii. Wale wote ambao hawakuwa wametimiza ama wamelipia motor vehicle walikuwa wanakamatwa na makampuni kama haya, makampuni ambayo serikali inayalipa. TRA ikiwa kama idara ya serikali inayalipa yale makampuni kuyapa ile tenda ya kukamata vyombo ambavyo havijalipiwa, jambo ambalo unaona ni kwamba ni gharama kubwa kwa serikali kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo, ili hali ingewezekana kuhamishwa katika mafuta. Basi nilikuwa na mkutano. Serikali hadi hapa sasa tunavyoongea haina uwezo wa kubaini baina ya walipa kodi na ambao hawajalipa kodi hii, huku ikipelekea watu kukwepa hizi kodi mpaka imefikia sehemu wako watu ambao wana forge zile nyaraka za ushahidi ambazo huwa zinatolewa baada ya kulipa motor vehicle license. Kwa hiyo unaona ya kwamba tunazidi kutengeneza mlolongo wa vitu ambavyo havijengi taifa bali vinabomoa. Maana mtu anapofoji ile nyaraka, na wapo watu wanafoji nyaraka ambazo ni bora zaidi kuliko hata zile zinazotolewa na TRA. Yaani ni kopi ya kutengenezwa ambayo sio ya mamlaka husika, lakini inakuwa ni bora sana, haipauki, haifanyi nini, na ikishabandikwa pale, askari anadanganyika, ama mamlaka husika wanapokagua wanadanganyika na kuona kwamba ni nyaraka ile original. Ni kwa sababu hakuna nyenzo za kuweza kutambua ni chombo kipi kimelipa na chombo kipi hakijalipa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba kuna uwanja mkubwa sana wa serikali kupoteza mapato katika kitu ambacho wangeweza kuhamisha hili tozo, hii sheria na huu mfumo wake ukabadilishwa kutoka kwenye makadirio kuja kwenye mafuta. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, tukihamisha tozo hili kuja kwenye mafuta itapunguza pia mianya ya rushwa. Hebu fikiria pale mtu anapokamatwa na chombo ambacho hakijalipiwa, askari anataka kumchukulia hatua yule mtu akajaribu kutengeneza mianya ya rushwa, ama askari wetu akajaribu kutengeneza mianya ya rushwa, kwa sababu chanzo kinakuwa ni kutokulipa kwa kodi ile, jambo ambalo tukipunguza wingi wa makosa, kuwepo kwa wingi wa makosa, tukipunguza namna jinsi gani watu watapungua kufanya makosa ya jinai, ni jambo bora kwa taifa. Sasa utakapotoa mfumo wa sasa na kuleta mfumo huu ambao unaupendekeza wa kuweka tozo hili la kodi kwenye mafuta, inamaanisha moja kwa moja ili uingie barabarani lazima uweke mafuta. Kwa utakapoenda kuweka mafuta utakuwa moja kwa moja umeshalipia. Kwa hakuna namna unaweza kuikwepa. Serikali haiwezi kufika kila sehemu. Vijijini kuna magari bado mpaka yana plate number za TZ mpaka leo, lakini yanaenjoy miundombinu ya Tanzania. Na wapo watu wanaishi kiwalwatan ama wanaishi kwa kujuana. Serikali haifanyi kazi upande wao. Wao trafiki wanajuana nao, vyombo vya usalama wanajuana navyo, wana magari ambayo hayana vibali vya aina yoyote. Wapo watu ambao kutokana na vyeo vyao, wa polisi, labda wanajeshi, ama washakuwa serikalini, ama makada mbalimbali wa vyama mbalimbali, kwa heshima yao, kwa kujulikana kwao, wana uwezo wa kutembea na magari ambayo hayana chochote katika vioo. Zipo historia zinazojionyesha baadhi ya watu ambao washaingia kwenye makosa makubwa, lakini wakaja kubainika vyombo vyao, bali kuwa na driving license, hata vyombo vyao havikuwa na kibali cha aina yoyote, sio insurance, sio motor vehicle. Unaona jinsi gani kodi hii inakopeka kwa urahisi, na hata kama mtu atakamatwa bado anayo njia ya kununua uhuru wake wa kutokulipa.
Sasa hii inanyonya baadhi ya watu ambao ni waaminifu kwenye taifa na wale watu ambao hawana mapenzi ya kweli, hawana uzalendo. Mantiki muhimu kabisa ni jinsi gani ya kufanya serikali ikaweza kukusanya karibu kila senti yake. Hiyo ndio jambo la msingi. Chombo, lakini pia kuangalia usawa. Watu wapimwe kwenye mizani ambayo ni sawa. Nikipaki gari yangu kwa matatizo, labda sina pesa ya mafuta, nikipaki gari yangu labda kwa sababu ina matengenezo ama ina ubovu, nisilipishwe kwa kitu ambacho kwa wakati huo situmii. Naweza nikawa na magari matatu manne, nikaamua kutembelea moja, mengine yakawa yapo. Naweza nikawa na gari langu la urithi, nimeamua liwepo tu. Sio kila mtu ana mapenzi ya kuuza kila anachopewa ama zawadi ama urithi wake. Nikaamua nataka kuliona tu kwa sababu linanikumbusha kumbukumbu za zamani. Nisione kwamba ni adhabu kulilipia lile gari kila mwaka, ilhali naweza kaliendesha mara moja ama mara mbili ndani ya mwezi. Lakini kumbuka pia, ukiwa na shamba na unamiliki labda gari kama Verossa, Starlet ama magari madogo madogo, na shambani kwako labda ni sehemu ambayo ni swampy ama njia yake sio za kuridhisha, itabidi uwe na magari mawili matatu. Unaweza ukawa na pickup pale, unaweza ukawa na hiyo gari yako kutembelea, kwa sababu Dar es Salaam kutembea hata na gari kama Land Cruiser bado kuna vitu tunavionaga ni vya ajabu, labda kutokana na uwezo wetu wa kuelewa. 4x4 mji kama Dar es Salaam kidogo bado hai make sense. Kwa hiyo unaweza kuwa na gari ndogo na una gari ambayo unaitumia kwenye matumizi yako ya porini. Hii inarahisisha kwamba kadri ninapoipaki gari yangu silipii, lakini kila ninapofikiria kuiwasha na kutumia miundombinu tayari kwa kutumia mafuta tayari nimelipa serikali. Kwa hiyo haitojalisha nina gari ngapi, haitojalisha na matumizi ya aina gani. Wapo watu Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Arusha, Dar es Salaam Tabora, Dar es Salaam karibu mara mbili matatu kwa wiki. Watu wa namna hii wanaenjoy miundombinu ya barabara kuliko wengine, na wengi wao labda wana gari moja moja. Watu hawa wanalipa sawa kwa makadirio, lakini iwapo tungeweka tozo hii kwenye mafuta, watu hawa wangekuwa wanalipia kadri wanavyotumia miundombinu ya barabara za Tanzania. Tunaweza tukaona ni jinsi gani serikali itajipatia mapato yake katika njia ambazo ni sahihi. Serikali haitopata hasara. Umelenga kukamata karibu kila pande ambapo vyombo vya mafuta vitakuwa vinatumika. Ukiangalia ya kwamba ni karibu kila chombo cha mafuta cha mafuta ambacho kinatumia engine, ambacho kinatumia mafuta, vinatumia barabara ama miundombinu ya barabara, na vyombo hivi vinapata mafuta. Lakini sasa hivi serikali haina nyenzo za kufikia kila mtumiaji, ingawa mafuta yanamfikia kila mtumiaji. Kwa hiyo hii ni faida kwa serikali kwa sababu itaokota ama itakusanya kodi yake katika ufasaha zaidi pasipo tatizo lolote. Mfumo huu utasaidia wananchi kuwa watiifu wa sheria bila shuruti, kutokana na kwamba hapatokuwa na mvutano baina ya raia na serikali yao katika swala zima la ukusanyaji wa kodi. Ukiangalia ya kwamba mtu ataweza kulipia moja kwa moja kupitia mafuta, kila atakapoenda sheli kuweka mafuta atakuwa ameshachangia tozo la kodi yake. Tofauti na ilivyo sasa, inampasa mtu ajikusanye ili aende kulipia kila baada ya mwaka, jambo ambalo ni mvutano na adha ambayo wanaipata katika mfumo mzima wa ulipiaji. Usumbufu wanaopata na upotezaji wa muda unafanya mfumo mzima wa ulipaji wa ushuru huu kutokuwa rafiki baina ya mwananchi na serikali yake katika kutimiza jambo hili. Labda nikwambie na sababu nyingine ni kwa nini usawa. Ili sheria iweze kutekelezwa, panahitaji kuwepo kwa usawa. Katika sheria, kwenye lugha ya Kilatini kuna neno linaloitwa quid pro quo, likimaanisha kitu kwa kitu. Mfumo wa sasa, kwa mfano mzuri zaidi, unaweza kuta kuna mtu ambaye ana gari moja, na mtu huyu mwenye gari moja anatoka asubuhi nyumbani anaenda zake kazini.
Na akifika kazini analiegesha gari lake. Na yupo mtu wa pili ana gari sawa na lile la mtu wa kwanza, na huyu mtu shughuli zake za kila siku upuyanga ni kuanzia asubuhi, anaendesha magari kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye gari yake sio sawa na yule mtu wa kwanza ambaye akifika ofisini analipaki ama kwenye shughuli zake analiegesha na kulitumia jioni. Lakini hawa watu wote wawili wanakadiriwa matumizi sawa, kana kwamba wote wanafanya matumizi ya miundombinu hii kwa umoja, jambo ambalo sio sahihi. Kwa kuweka tozo hili kwenye mafuta itaisaidia serikali kupata kodi yake kadri ya matumizi yalivyo. Lakini pia labda nikukumbushe katika upande mwingine, wapo watu wanaomiliki chombo zaidi ya kimoja cha usafiri. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ana uwezo kuendesha vyombo vyote kwa wakati mmoja, hivyo ni lazima aendeshe kila chombo kwa wakati wake, ukizingatia kuna watu wanaomiliki vyombo hivi kama ufahari, wapo watu wanaomiliki vyombo hivi waliopewa kama zawadi, na wengine hata walioachiwa kama urithi. Watu hawa wote hawana matumizi sawa, ili hali wapo watu ambao wanamiliki chombo kimoja. Sasa mtu anawajibishwa kulipia tozo lile lililokadiriwa kila mwaka sawa sawa, bila kujali kwamba hana matumizi sawa katika vyombo hivi. Sasa kwa nini serikali isione ya kwamba kuna umuhimu wa kuliweka tozo hili kwenye mafuta ili isimpe mlipa kodi mzigo ambao anakuwa ni kama anaonewa ama unamkandamiza? Kwa sababu ukiweka tozo hili kwenye mafuta, hata mtu akiwa na magari matano ama sita, inabaki kuwa ni nyepesi kwake. Mfumo utakuwa ni wenye kumpa mtu kusapoti umiliki wa mali, kwa sababu hivi sasa ni kama mfumo unakandamiza kumiliki kwa mali. Kwa hiyo tukiweka kwenye mafuta inamaanisha ya kwamba kila atakapotumia chombo chake atakuwa amelipia. Kila atakapotumia na kuingia barabarani atakuwa amelipia, kwa kuwa ni lazima utumie mafuta ili uendeshe chombo chako cha moto. Naweza nikaishauri serikali kwenye upande huo pia. Nilikuwa najua kwamba ni jambo ambalo litakuwa linaipa changamoto UTAFITI huu mzima. Ukweli ni kwamba kwa kutumia mfumo huu, serikali itakachokifanya katika vyombo ambavyo havitumii miundombinu ya barabara, kwa kuwa vyombo hivi vyote vinapata mafuta kupitia kwenye vituo vya mafuta vya kawaida ambavyo mafuta yake yatakuwa yameshawekewa tozo hilo wakati anaingia bandarini, na watakuwa wanapata mafuta yao kutoka huko. Kwa hiyo vyombo vile kama jenereta na mitambo mingine ambayo inatumia mafuta lakini haitumii miundombinu ya barabara itakuwa inatozwa, kwa sababu kwenye kununua ndio utakuwa unatozwa kodi moja kwa moja katika mafuta. Na ningeishauri serikali kwamba ifute zile kodi za kuingiza vile vitu katika nchi yetu. Mfano, kama ni mashine ama ni mtambo ambao unaingizwa nchini, serikali itaangalia mtambo ule ni mtambo wa aina gani na mashine ni mashine ya aina gani, na kwa kuwa mashine hii, uhai wa mashine ile, utendaji kazi wa mashine ile unatokana na mafuta, na kwa sababu nishati hii hakuna sehemu nyingine inayoweza kuingilia nchini zaidi ya bandari za Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa ile tozo ambalo watakuwa wamewasamehe kwenye kuingiza vile vitu bandarini kwetu, serikali itapata kodi yake ile katika uhai wa ile mashine kadri itakapokuwa inafanya kazi, kwa sababu mashine ile itakuwa inatumia mafuta. Kwa kutokana na matumizi ya mafuta katika mashine na mitambo hiyo, basi itawezesha serikali kupata kodi yake ambayo ingeikusanya wakati vinaingia nchini, pamoja na vipuri vya vifaa vya namna hiyo vinasamehewa kodi.